Changamoto katika ndoa na familia ziko kubwa mbili. Changamoto kubwa ya kwanza ni kubaki katika ubinafsi katika ndoa, na hii ndiyo chimbuko la migogoro mingi na talaka. Mnaoana, kila mtu alikuwa yuko huru kibinafsi kufanya maamuzi. Mnaingia katika ndoa, kila mtu anataki au mmoja anataka kubaki na uhuru wake na kufanya maamuzi kama vile yuko mtaani. Hilo haijalishi mnatofautiana vipi, ikiwa ubinafsi utaendelea kuwepo, yani ukibakia kuwa mtu huru na mbinafsi kama ulivyokuwa kabla ya kuingia kwenye ndoa, tayari ndoa unaingiza matatizoni hata kabla hajatokea. Kwa sababu ndoa ni taasisi ya mjumuiko wa watu wawili ambao wanapoingia katika taasisi hiyo, ubinafsi, uhuru binafsi wa maamuzi unakufa, unabaki ni uhuru wa taasisi ambayo ni maamuzi ya pamoja. Changamoto ya pili, na hii sasa ndio mnisikilize kwa makini. Changamoto ya pili, kuto kuitoa taasisi ya ndoa kumtumikia Kristo. Kuto kuitoa taasisi ya ndoa kumtumikia Kristo. Wakati mnapoingia katika ndoa kwa mara ya kwanza, mnakuwa na upenzi na mapenzi yanaitwa ni mapenzi ya kufahamiana. Kumbe yuko hivi, kumbe yuko hivi, kumbe anacheka hivi, kumbe kumbe yuko hivi, kumbe yuko vile, kumbe yuko hivi. Sasa hayo mapenzi ni mapenzi ya kuwasaidia kuingia katika taasisi bila stress. Lakini mtakapoanza, kwa wale ambao huwa wanawahi, wengine wanapanga wenyewe, wengine wanapitia changamoto ya hiyo ninayotaka kuzungumzia ya kupata watoto. Toka mama atakapokuwa mjamzito, mapenzi yanabadilika. Sio yanakufa, yanabadilika, yanaingia katika uwajibikaji. Mwenzio anashindwa kula aina fulani ya vyakula, anatematema mate nini, na wakati mwingine anaweza akawa na mtazamo hasi juu yako. Na sasa ukiona na mtazamo hasi, mchungaji mwandamizi, na wewe ni mwombeaji wa kutoa pepo, wanawake wajawazito wanao wenye allergy na waume zao, hiyo allergy sio takatifu. Wanahitaji tu kuombewa vizuri tu, wasitolewe pepo. Kama unaweza ukatoa pepo ukatoa mtoto tumboni. Hawahitaji kukemewa, toka toka. Unamwekea mikono tu, alafu baadaye hiyo allergy inafanya nini? Inatoka. Lakini ndio maisha hayo sasa ambayo ni tofauti na yale mwanzo mkiwa wawili. Hapo katikati mbele ya safari mtakuja kujikuta sasa mnapambana na nafsi zenu katika maeneo ambayo kila mtu hajafa katika nafsi yake binafsi, na hiyo inaweza ikachukua muda. Ndio unaweza ukasikia watu wamekungutana ngumi. Nini? Ubinafsi. Lakini sasa Ukombozi wa ndoa na ubora wa ndoa takatifu ni kuiweka wakfu ndoa hiyo imtumikie Kristo. Kwa maana kwamba mnatoa kipaumbele kwamba cha maana na kilicho bora katika ndoa yetu sio kuwa na mali nyingi, sio kuwa na pesa nyingi, sio kuwa na miradi mingi, sio kuwa maarufu, ni kumtumikia Kristo kama ndoa. Na usipomtumikia Kristo kama ndoa, kwa taarifa yako utajikuta unafanya mambo ambayo ni kinyume na Kristo na yanaharibu ndoa yako. Nikupe mifano miwili katika Agano Jipya. Nikiisoma hiyo itakupa picha ya pande zote. Ndoa iliyotolewa na wahusika kumtumikia Kristo na ndoa ambayo wanandoa hawakuitoa taasisi hiyo kumtumikia Kristo. Na mifano miwili. Ya kwanza ni Anania na Safira. Anania na Safira walikuwa wameokoka. Wakati wa hamasa ya kutoa ahadi na nadhiri kama tunavyofanyaga hapa, nao walitoa nadhiri kwamba tuna kiwanja tutakwenda kukiuza, alafu tutaleta fedha yake hapa. Sasa nasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5, Matendo sura ya 5. Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia. Of course na mke wake alikuja baadaye na yeye akaulizwa akajibu uongo, naye akadondoka akafa. Wote walizikwa. Yaani katika ibada hii zilifanyika ibada za mazishi mbili. Sio ibada za mazishi, yani mtu anafia ibada anakwenda kuzikwa na vijana wa kutoka kanisani. Yaani baada ya kupeleka White House wanakupeleka shimoni. Hivi ndivyo ndoa ambayo haijatoa kipaumbele cha kumtumikia Kristo inavyojikuta katika mazingira magumu. Sasa siku hizi si lazima watu wafe kama Anania na Safira, lakini wanakufa kiroho. Zile baraka za Mungu katika taasisi hamwezi kuzipata kwa sababu ndoa yenu, taasisi yenu haiko katika utumishi wa Kristo. Sasa twende kwenye mfano mzuri wa pili. Priscilla na Akila wanapatikana katika Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo 18 1 mpaka 4. Matendo 18 1 mpaka 4, alafu Rumi 16 3 mpaka 4. 3 mpaka 4. Naanza na Matendo 18 1 mpaka 4. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzalia wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibu, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafikiria kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao, wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona hema. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Hapa tunamuona Priscilla na wapokea Mtume Paulo nyumbani kwao na kumpa hisa kwenye biashara yao waliokuwa wanafanya ya kushona mahema, na yeye akaanza kushona mahema. Sasa ukisoma katika Warumi uone sasa kutokana na Priscilla na Akila kuitoa ndoa yao kumtumikia Kristo. Kwa sababu ukisema naitoaje ndoa kumtumikia Kristo, ni jinsi mnavyotoa kipaumbele kwa huduma za kiinjili, kwa watumishi wanaomtumikia Kristo kwa uaminifu na kushiriki katika uzalishaji unaosapoti huduma hiyo na maono ya huduma hiyo kuendelea kama ambavyo inatakiwa. Sasa Warumi 16:3-4 anasema, hizi ni salamu za Paulo. Nisalimie Priscilla na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia, na kanisa lililomo katika nyumba yao. Unaona? Na kanisa lililomo katika nyumba yao. Walianza kumpokea Paulo, huduma ikapanuka sana. Hapa ninazungumza vitu vya msingi, sio vitu vyote, ili kukupa picha nini maana ya kuitoa taasisi ya ndoa kumtumikia Kristo. Sasa Paulo anawaita watendakazi pamoja nami katika Kristo. Hao walipambana kwa niaba ya Paulo, walikuwa tayari hata kuchinjwa kwa ajili yake, na wakawa wasimamizi wa kanisa nyumbani mwao. Makanisa ya kwanza yalikuwa hayana majengo kama ya sasa, ni nyumba binafsi zilitumika kwa ajili ya kukusanyikia, na hawa walikuwa na kanisa nyumbani mwao. Unaweza kama ni mwanandoa, ndoa takatifu, mkaitoa nyumba yenu ikawa ni ibada kwa ajili ya wale wanaomjua Yesu Kristo. Na ndio mfumo wetu tulioujenga hapa, kwamba mbali na kukusanyika hapa ukumbini siku kama ya leo, lazima yaweko makusanyiko ya nyumba kwa nyumba huko mitaani. Sasa si vema na wala si kitu cha kupendeza kwenda kwenye baa au kwenda kwenye kumbi fulani fulani za kijamii kama kuna watu katika maeneo husika wana nyumba na maeneo ya kutosha kukusanyika watu. Inaweza ikawa ni nyumba uliyoijenga au ni nyumba ya kupanga, lakini ukiitoa nyumba yako ikawa ni nyumba ya ibada na watu wanakuja kuomba pale, ndoa yako nayo inaombewa bila wewe kujua. Wakiangusha sala pale, pepo hakanyagi, mchawi hakanyagi, kwa sababu hiyo nyumba ni nyumba ya ibada. Lakini si mahali pa kuabudia tu, pia kule kutengeneza mradi wa kiuchumi na kusema kwamba mradi huu, sehemu hii inakwenda kwenye huduma za kiinjili, huduma za kikanisa. Inakuwa si utoaji wala si changizo, ndiyo huduma ya ndoa hiyo ya kutegemeza injili kwa kadri wanavyopata na kwa vingi wanavyopata, ndio utumishi wao kwa Kristo. Sasa sijui uko wapi, kwa Anania na Safira au kwa Priscilla Na mumewe Akila. Ungependa kuwa wapi? Mwanandoa. Nimesema ndoa na familia. Hapa nilikuwa nazungumzia ndoa. Nimalizie, familia ni nini? Familia ni pale ndoa inapoongeza idadi ya watu kwa maana ya kuzaa watoto na kuwa na watu wanaokaa chini ya mamlaka ya ndoa hiyo kama kikundi cha familia ya mahali husika. Unaweza kaita kaya. Sasa kuna familia ambazo mume na mke na watoto na wengine ambao ni jamaa wa karibu wanakaa pamoja, hiyo ni familia. Lakini kuna familia ambazo mzazi mmoja na watoto, kwa sababu kuna kufiwa, kuna wajane, kuna wagane. Wanapobaki na watoto bado ni familia. Na pia kuna wengine wana watoto bila ndoa. Kama umeokoka na hao wameokoka, ninyi ni familia. Na kwa mtindo huo, kama familia takatifu, bado vigezo hivi vya kuitoa hiyo familia imtumikie Kristo vinawahusu. Na wewe ukiwa ni sehemu ya familia hiyo, unakaa ama ni mtoto au ni mjukuu, lakini unategemea kula na kuishi, kwanza sio kula tu, hata kuishi ndani ya dari moja. Kama umeamini ni sehemu ya familia hiyo, basi katika mapato na matumizi lazima uchangie katika bajeti ile ya kumtumikia Kristo kama familia. Namalizia kwa kusema hivi: njia pekee ya kupambana na changamoto ambazo ziko obvious ni kuzitoa taasisi za ndoa na familia kumtumikia Kristo kwa mali, kwa ujuzi na kuzifanya ibada kwa wanaomjia Yesu Kristo. Hiyo usiifanye kwa msimu wala usisubiri msisimko. Ni kuchukua hatua kwa imani ili ndoa yako ibaki kuwa takatifu na salama. Nje ya hapo sikuhakikishii usalama wowote. Nje ya kumtumikia Kristo sikuhakikishii usalama wowote, kwa sababu mnakuwa mnatumikia mapenzi yenu na mapenzi yenu yanaishia duniani. Kumbuka mkataba wa ndoa ni mpaka kufa. Vipi baada ya kufa? Kuna naye hama na sehemu ya mali alizochuma? Ni zile ambazo mtakuwa mlizitoa kwa huduma na kwa kumtumikia Kristo ndizo kila mtu atakuta thawabu yake baada ya kufa. Hiyo ni habari njema hata kama ni ngumu.